Nikasema hii nayo kali kidogo, sikumwelewa, lakini nilipoingia kwa ndani nikajua inawezekana. Lakini nikasema ni vizuri tujadiliane, hivi ni kweli kwamba Wakristo wakifanya kazi huwa hawafanikiwi, wanakutana na vikwazo, na badala yake wanaoendelea na kufanikiwa ni watu wengine? Ni sawa? Asante. Bila shaka yuko ananisikia, sio sawa, wenzangu wamekataa. Na labda tu twende kwenye pointi moja kwa moja, labda tu tukiingia tutathmini tu kidogo hata mji wetu wa Kasulu. Mji wetu wa Kasulu, kama umetembea ukaona kuna nyumba ndefu hapo, hizo nyumba ni za Wakristo. Kwa hiyo ukisema Wakristo wakifanya kazi hawafanikiwi na hawatoki, si sawa. Yaani hizo nyumba unazoona ni ndefu hapo, moja iko hapo, nyingine imepangana hapo, tena wengine ni wa humu humu kwenye hii dini hii. Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kweli. Na turudi tu pale tulipoishia kwamba jamani, katika mafanikio mtaji mkubwa kuliko mitaji mingine yote ni vile mtu anavyojitambua. Ukijitambua wewe ni nani? Tulisoma Biblia inasema kwamba baraka humkalia mwenye haki kichwani pake. Maana yake mtu anatembea na baraka popote atakapokwenda, haki ya Mungu na baraka ya Mungu itakaa juu yake. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kubadilisha hali ya hewa hata kama ni mbaya ni mwenye haki. Tafsiri ya mwenye haki ni ipi? Mkristo. Kwa hiyo wewe una mamlaka na uwezo wa kubadilisha hali ya hewa iliyokuwa mbaya na kuwa katika hali ya hewa nzuri, maana wewe ni mtu wa baraka. Nirudie tena, huyo Yusufu ambaye hatuwezi kuacha kumtamka, alipokuwepo kwa Potifa vitu vyote vikabadilika, vikabarikiwa. Kwa nini? Yuko mbarikiwa. Na nikasema jana kwamba ziko historia kadhaa ambazo zinaonesha kwamba hata utaratibu sijui wa kutunza kuweka magara na nini yalianzia kwa Yusufu. Kwa nini? Yuko mbarikiwa ambaye ameingia kwenye nchi mpaka nchi yote imebarikiwa. Wewe ukisema Wakristo ndio wanakuwa nyuma, turudi tu pale, ni vile unavyojitambua wewe ni nani, ni vile unavyochukia hali uliyo nayo, ni vile ulivyoamua kwamba mimi hivi nilivyo sitaki, nataka kuwa sawa na Biblia, maana imesema hamtakuwa mikia. Sasa ni vile unavyosikia uchungu wa kufanya lile andiko sasa litimie. Ikiwa unalisoma tu hamtakuwa mikia, alafu naliacha hapo, inawezekana ukabaki mkia, maana hujalifanya lile andiko litimie. Mungu anatoa mwongozo, lakini mhusika ndiye anayesababisha sasa yale maneno, zile ahadi zitimie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya msingi katika kufanikiwa, ndio hapo tulizungumza kwamba ni vile mtu anavyoweza kujitamkia. Tuko kwenye ukurasa wa 18 sasa. Yale maneno yako, ule mtazamo wako, Ule uamuzi wako. Hivyo ndivyo vinavyoweza kukufanya ujifunge mwenyewe. Na unajifunga kwa sababu tumesema mtu ni moyo. Mwalimu wa kwanza, hebu mshike vizuri muelewe. Alisema moyo ndiye mtu. Na humo kwenye moyo ndimo eti kuna akili. Sasa huo moyo unawazaje? Kuna mtu anaanza kazi alishailaani mwenyewe. Ndio wale kwenye Kiswahili kingine wanawaita eti wabangaizaji. Anabahatisha, asema ngoja nijaribu tu, ajaribu. Alafu kama ikigoma basi nitaiacha, maana haya mambo. Sasa mwenyewe ulishaweka magogo mbele yako, alafu nataka uende. Unaenda wapi? Umeweka magogo mwenyewe. Yaani unabahatisha, huna mpango kamili kwamba unaenda wapi. Na nilisema unapoanza shughuli yoyote usije ukafikiri kwamba shetani kuna mahali ameenda likizo. Yaani ukianza kazi, ukianza kuwaza kazi, yeye anaanza kunyonga mawazo yale mapema. Akianza kuyafuta hata hajatokea, ndio hapo mtu anabaki alishachoka, anasema basi ngoja nijaribu tu, maana haya mambo bwana hayawezekani. Maana kuna mtu alifanya hiyo akapata hasara. Ndio hapa nikasema hata kama wote wangepata hasara walikuwa ni wale, sio wewe. Na sio lazima kilichomtoa mtu fulani basi kiwatoe wote, maana wewe umeambiwa ni tofauti na mwingine, na hata makusudi nayo yanatofautiana. Kwa hiyo sio lazima wote tupite kwenye eneo moja halafu tuje tufike kwenye mafanikio. Kila mtu ana njia yake. Sasa ndio pale mtu anaweza kafanya kazi kwa kuiga. Kwanza haimo ndani, ila aliona tu mtu fulani anatembea na mitumba, mwingine ameweka begani, mwingine kichwani. Haya, aliyeona, yaani hii sio ya kukosa. Wewe uliyekaa ndani, hebu toka nje, njoo uone. Nini? Njoo mwenyewe utajionea. Anaweka hapo, mtu anasogea sema hilo sweta, hebu jaribu kidogo. Akijaribu asema, oh, tafikiri walitengeneza kwa ajili yako. Sasa akivaa anasema, mnaonaje eti? Wote wanasema yani imekukaa. Wananunua, wananunua, mzigo unaisha, alafu wanasema, bwana wewe ulitokaje? Sasa mitumba. Na wewe unakurupuka unaenda kununua mitumba. Ndio unapita hapo. Jamani, jamani. Tunasikia hata na sauti imebadilika. Jamani, sasa hebu muangalie hapa. Mtu anatoka nje na anachungulia anasema nani huyo? Alafu hakuna anayesogea. Anazunguka mitaa yote, ameuza nguo mbili. Anasema kumbe hii kazi haitoi mtu. Mbona hawajanunua? Wewe ni mwingine. Huyu mwalimu wetu anatufundisha mambo ya tabia nne za watu. Kwamba kuna watu wanaita masangwi na wengine wanaitwa sijui melankole. Sasa hao ndugu, ukiwa melankole, hiyo kazi ya biashara za mkononi huwezi. Maana wakianza kukuchallenge tu utaona kama wote sasa hawa kumbe wanaangalia biashara yangu vibaya.
Safi, yuko tayari. Hata kama ni mwanaume anaweza kafunga kitenge, anasema unaona hiki kitenge kiko safi, maana hanaga aibu. Alafu wote wanaona aise, kweli kabisa hiki kitenge ni safi. Akina mama wanaambiana, jamani, kuna vitenge